Ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ametupa taufik ya kutekeleza moja yale aliyotufaradhishia salatu dhuhur, kisha akatupa taufik ya kukutana kwenye vikao vyetu ambavyo tumepangiana tukutane, na tukikutana ndani yake na kumbushana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Mungu Allah tabaraka wa taala al-Aliyyul Kabir ajalie vikao vyetu hivi iwe ni katika mambo mema atakayojaza mizani zetu siku ya Kiyama. Amin. Sijajua nianzie wapi mazungumzo yangu, maana mazungumzo mengi ya Ramadhani yanalingana, walakin tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa bado ametuandikia uhai na ikawa tunadiriki haya masiku matukufu. Masiku haya ni ya msimu ambayo ndani yake matendo mema huongezwa ujira. Katika hadithi ambayo amesimulia Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu an abihi, na amesema Imam Bukhari na Imam Muslim kwenye sahihi zao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporudi kutekeleza ibada ya hija, alimuuliza mwanamke mmoja wa Kiansari anaitwa Ummu Sinan. Ummu Sinan hakuenda kuhiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ile hija yake ya kuaga maarufu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kuhiji hija yake ya mwisho ya kuaga, aliwatangazia watu mwaka mzima kabla kwamba ukifika huu mwaka mimi nitaenda kutekeleza ibada ya hija. Kwa hakubaki mtu Madina ila wachache, na wengine kwenye miji mingine walitoka kwenye miji yao kuja kukusanyika Madina ili watoke pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ummu Sinan hadhihi yeye hakuenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kwa nini hukuhiji pamoja nasi? Abdullah bin Abbas anaelezea. Kwa yule Ummu Sinan akamwambia, Rasulullah, Abu fulan, akimaanisha mkewe, akimaanisha mumewe, afwan, ana ngamia wawili. Ngamia mmoja ndo akamtumia yeye kwa ajili ya safari ya kutekeleza ibada ya hija, na mmoja amemwacha hapa ili apate kutuhudumia sisi na kutumwagia maji katika ardhi yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idha jaa Ramadhan fa'tamiri, itakapokuja Ramadhan nenda atekeleze ibada ya umra, fa inna umrata fihi ta'dilu hajja, sababu umra inayofanywa ndani ya Ramadhan ujira na thawabu zake inafanana na ibada ya hija. Katika riwaya nyingine au mapokezi mengine hayo hayo ya Abdullah bin Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna umrata fihi ta'dilu hajjata ma'i. Kwa hiyo sio ujira tu wa hija ikatosha, bali ujira wa kutekeleza hija pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa umra ni ibada ya sunna, hija ni ibada ya fardhu. Lakini kama umra hiyo utaifanya ndani ya Ramadhan, ujira wake ni kama mfano wa yule aliyetekeleza ibada ya hija pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala hili haliondoi ule wajibu wa mtu kwenda kutekeleza ibada ya hija, ila kwa thawabu kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa fadhila zake Allah tabaraka taala, ikitekelezwa umra katika mwezi wa Ramadhan huwa thawabu zake zalingana na ibada ya hija pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hivyo hivyo matendo mengine mema hukisiwa yuqasu kwenye hiyo athar vile vile, kwamba ibada ya swala Pamoja na utukufu na ukubwa wake ukilinganisha na ibadati nyingine, lakini ikifanywa ndani ya Ramadhan huwa na ujira zaidi. Salatul jamaa pamoja na kwamba ina ujira wa daraja 24, 27 fi riwaya, kama jamaa hiyo itasaliwa ndani ya Ramadhan itakuwa na ujira zaidi. Hivyo hivyo ibada nyingine mathalan za sadaqat, ibada kubwa iliyokuwa ngumu kwenye mioyo, maana kutoa ni ibada ngumu kidogo. Kwa pamoja na ujira wake nje ya Ramadhan, kama itatekelezwa ndani ya Ramadhan, ujira wake utakuwa ni mkubwa zaidi. Na hivyo hivyo adhkar. Adhkar ni ibada nyepesi sana katika ulimi, lakini ni ibada yenye ujira mkubwa mno, na ni ibada ambayo haina masharti kama ambavyo ina masharti ibada nyingine. Maana unaweza ukaleta adhkar ukiwa umekaa au umelala au unatembea au umeelekea kibla au hujaelekea kibla au una udhu au huna udhu, pamoja na kwamba ukiwa na udhu ni aula, lakini ni ibada ambayo waweza kuifanya katika hali yoyote. Maskini anaweza, tajiri anaweza, mfupi mrefu, wote wanaweza ibada ya adhkar. Na katika hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi khairi a'mali, hivi je nisiwape habari kuhusiana na bora ya matendo yenu, wa askaha inda malikikum, na matendo yaliyokuwa matakasifu zaidi mbele ya mfalme wenu, wa arfa'uha fi darajatikum, na matendo ambayo yatawanyanyua zaidi kwenye daraja zenu, wa khairul lakum, na matendo ambayo ni bora kwenu, min infaqi dhahabi wal waraq, kuliko kutoa dhahabu na fedha kama sadaka, wa khairul lakum, na matendo ambayo ni bora kwenu, min an talqaw aduwikum, kuliko kukutana na adui yenu, fatadribu a'naqahum, ukakata shingo zao, wayadribu a'naqakum, na wao wakakata shingo zenu. Wapeni habari juu ya hayo matendo yaliyokuwa bora kuliko hayo. Sababu akasema bala, twambia Rasulullah. Mtume sallallahu akamwambia dhikrullahi ta'ala, taja Allah tabaraka wa taala kwa kusema kwako subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Ni matendo ya adhkar ambayo yana ujira mkubwa sana na ni mepesi katika ulimi. Kwa pamoja na ubora wa haya matendo ya adhkar nje ya Ramadhani, yakifanywa ndani ya Ramadhani yanakuwa na ujira mkubwa mno. Hivyo hivyo kisomo cha Qur'an nje ya Ramadhani na ujira mkubwa mno. Sikwambii kama ibada hiyo itafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi wake kabisa ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake. Sawa ahbabi. Kwa hiyo tushukuru, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa mpaka sasa ametuandikia kuyadiriki na kuyaishi haya masiku, ili na sisi atuone ni kwa namna gani tutafanya. Sawa Sheikh Mustafa. Alafu jingine ni muhimu sana kwa Muislamu anapokuwa ndani ya Ramadhani ajue thamani ya kile alichokuwa nacho, ili iwe ni rahisi kwake yeye na apate msukumo wa kukithamini kile alichokuwa nacho, na aone hasara lau kama atakikosa kile ambacho sasa hivi yuko nacho. Kwa ibada ya siyam ahbabi, na ujira mkubwa mno. Ujira wa siyam wala haujui malaika mwandishi kwamba aandike ujira kiasi gani kwa anayefunga funga ya iman na kutarajia malipo. Hajui malaika mwandishi aandike. Ndio katika hadithi al-Qudsi Mtume sallam asema Allah tabaraka wa taala kwamba funga ni yake yeye na yeye ndiye atakaye ilipa. Lakini nitawasomea hadithi utawakumbusha hadithi ambazo labda kama mwenye moyo na sikio la kuzingatia anaweza kupata picha namna ya ujira mkubwa wa hizi ibada za siyam. Katika hadithi ambayo amesimulia Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, ikakusanywa na Imam Bukhari na Imam Muslim kwenye sahihi zao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man swama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga siku moja katika njia yake Allah tabaraka wa taala. Katika njia yake Allah tabaraka wa taala, maanaha fi ta'ati llah, katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Ba'ada Allahu wajhahu 'anin nari 70 kharifa, Allah tabaraka wa taala humweka mbali uso wake na moto kwa masafa ya mwenendo wa muda wa miaka 70,000. Man swama yauman, mwenye kufunga siku moja. Na hii siyam inayozungumzwa hapa ni siyam ya sunna, ni funga ya sunna, sio funga ya fardhi. Na ujira na thawabu za ibada ya fardhi hazilingani na thawabu za ibada ya sunna, maana fardhi yalipwa zaidi kuliko sunna. Sasa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi ipo inda al-Bukhari na Muslim kwamba mwenye kufunga siku moja, man swama yauman, mwenye kufunga siku moja fi sabilillah, Allah humweka mbali uso wake na moto kwa masafa ya muda wa miaka 70,000. Sasa yule ambaye atakadiriwa akafunga masiku yote ya huu mwezi, funga ya fardhi, masiku 29 au 30, ujira wake itakuwaje? Kwamba huyu anayefunga siku moja tu, tena funga ya sunna, Allah tabarak taala humweka mbali na moto. Na mafhumu mukhalafa, yani ufahamu wa kinyume chake ambao pia ni sahihi, kwamba anayewekwa mbali na moto maana yake hukurubishwa na kurubishwa kwenye pepo, sababu huko yaumul qiyama kuna nyumba mbili tu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kwa anayewekwa mbali na moto manake anapelekwa karibu na pepo. Sawa. Kwa yule ambaye atapata masiku yote 29 au 30 akayafunga, manake huyo amekusanya ujira mkubwa sana. Sawa. Hadithi nyingine ni hadithi ambayo ameisimulia Abu Umama Al-Bahili radhiallahu anhu. Yeye Abu Umama anasema alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na amali iliyokuwa bora. Na katika riwaya alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niamrishe tendo, lau kama tendo hilo nikilifanya litaniingiza mimi peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alaika bisawm, ni juu yako kufunga, fa innahu la mithla la, kwa sababu ujira na thawabu za ibada ya kufunga hazina mfano wake. Na hili suali na hili jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sababu nyuma yake ambayo ameelezea mwenyewe huyo huyo Abu Umama al-Bahili. Anasema ansha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghazwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza vita. Kwa Abu Umama anasema faataitu, nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li bishahada, ewe mjumbe wa Allah, kwenye hivi vita ambavyo umetangaza, hebu niombee tukienda kupigana nipate shahada ndani ya hivyo vita, kwa maana nikutane na adui, nipambane naye, aniue, nipate shahada.
Mwingine ukifikiria namna ya matangazo haya ya vita, mwingine anaweza akawa anatafuta visababu vya kutoropoka, au ashabu Rasulullah sallam wanataka kabisa wapate shahada. Mtume sallam akasema kwa kumjibu, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, ewe Mola wasalim, wape salama kwenye hivyo vita, kwa maana wapigane vita warudi kwenye miji na majumba yao wakiwa salama salimini. Sallimhum wa ghannimhum, na uwape ngawira. Kwa Abu Umama anasema faghazauna wasalimna waghanimna, tukapigana vita tukapata salama yetu. Maana tukaenda kwenye vita tukarudi kwenye miji na majumba yetu salama salimini, na tukapata ngawira nyingi sana. Abu Umama anasema thumma ansha ghazwan akhar, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatangaza vita vingine. Faataituhu, pia nikamwendea nikamwambia, ya Rasulullah, Allah li bishahada, hebu niombee nipate shahada kwenye hiyo vita. Kienda kupigana nikutane na adui, pambane naye, anishinde, aniue, nipate kufa shahidi. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua ile ile, Allahumma sallimhum wa ghannim. Na Abu Umama anasema faghazauna wasalimna wa ghanimna, tukapigana tukapata salama yetu na tukapata ngawira. Thumma ansha ghazwan akhar, kisha Mtume sallam akaanzisha akatangaza vita vingine mara ya tatu. Abu Umama akafanya hayo hayo. Mtume Muhammad sallam akamwambia dua ile ile. Kwa Abu Umama sasa akamwambia, hebu niamrishe, inaonekana kama mimi kwenye kufa shahidi huko, ya Rasulullah, huniombee dua, hebu niamrishe jambo ambalo nikilifanya jambo hilo Allah ataninufaisha kwa hilo jambo. Mtume Muhammad sallam akamwambia, alaika bisawm fa innahu la idla la, juu yako kufunga kwa sababu haina mbadala wake, haina mfano wake kwenye ujira. Sasa yule ambaye anapata masiku 29 au 30 ya huu mwezi akayafunga yote kwa imanan wa ihtisab, manake hii hadithi yaonesha kama kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa mbadala wa yeye kufa shahidi kwenye vita, kwamba mbadala wako wewe wa kile ambacho ulikuwa unakiomba mara tatu, badala wako wewe ni funga. Alaika bisawm, juu yako kufunga, fa innahu la idla la, kwa sababu ujira hiyo funga haina mfano wake. Na hadithi nyingine ambayo labda nataka niwakumbushe ni hadithi maarufu mnayojua nyote ya Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah anasema walikuja wanaume wawili kutoka kwenye kabila la Bani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakana islamahuma jamia, ikawa wote wamesilimu kwa pamoja. Maanake watoka kwenye hilo kabila akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasilimu kwa wakati mmoja. Kwa maana yake kama daftari la kuandikiwa matendo yao mema yamefunguliwa wote kwa pamoja. Na kabla Uislamu mtu haandikiwi jema. Lakini Talha anasema fakana ahaduhuma ashaddu ijtihadan min al-akhar, katika wale wawili waliosilimu mmoja kati ya wale yeye alikuwa na bidii zaidi katika mambo ya kheri na ibadat kuliko ule mwingine. Manake watu waonekana kwenye macho ya watu, viumbe ni mashahidi wake Allah tabaraka wataala waliokuweko ardhini, kwa watu waonana na kujuana. Kwa Talha, kwa ushuhuda wake yeye na masahaba wengine, akasema mmoja alikuwa anajitahidi zaidi kuliko mwingine. Kisha anasema faghaza almujtahid fastushhid, yule ambaye tulikuwa tunamuona anajitahidi kwenye mambo ya khairat, yule bana akapigana vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akafa kwenye hilo vita, kwa akafa shahid tayari. Kisha huyu mwingine huyu akakaa baada ya kifo chake mwaka mzima, baada ya mwaka mzima ndio akafa. Kwa Talha huyu anayehadithia hii hadithi anasema, nikaona usingizini kana kwamba mimi nimekaa nje ya mlango wa pepo, pamoja na hawa wanaume wawili. Kwa akatoka mtu ndani ya pepo kufungua ule mlango, akampa idhni kuingia mwanzo peponi yule aliyekufa mwisho, yule ambaye hakuwa anaonekana anajitahidi kwenye ibada. Wakapewa ruhusa akaingia peponi. Kwa hiyo akakaa, akatoka mara ya pili, ndiyo akampa ruhusa akaingia peponi yule mwingine ambaye alikufa shahid baada ya kupigana vita pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anajitahidi kwenye ibada. Kisha akaingia ndani, akabaki peke yake Talha. Kisha akaja akafungua tena mlango, akamwambia irji, wewe Talha rudi, fa innahu lam ya'ni laka ba'd, wewe muda wako haujafika, hebu rudi. Kwa Talha alivyoamka asubuhi, ile ndoto ikamshughulisha sana, akawa anahadithia sasa masahaba wenzake na ikawastaajabisha, kwa nini yule ambaye hakuwa anafanya bidii kwenye ibada wala hakufa shahidi, kwa nini kaingia peponi mwanzo kuliko huyu? Kwa habari zikamfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akawauliza, min ayi shay'in ta'jabun, ni kwa kitu gani nyinyi mnashangaa? Awalaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, je, huyu ambaye mnashangaa ameingia peponi mwanzo, hivi hakuishi baada ya kufa yule mwaka mzima? Wa adraka Ramadhan faswam, akaipata Ramadhani na akafunga. Wasalla kadha wa kadha, na akaswali swala kadha wa kadha. Sema bala ya Rasulullah, ndiyo, amekaa mwaka mzima akaidiriki Ramadhani na akafunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masafa yaliyokuweko baina ya pepo ya huyu aliyekufa mwaka mmoja baada yake na yule aliyekufa mwanzo shahidi ni kama baina ya mbingu na ardhi. Kwa maana yake mwaka mmoja ule wa kufunga umempandisha daraja mpaka amemshinda huyu aliyekufa mwanzo shahidi. Kwa masafa ya pepo yake na pepo ya yule ambaye amekufa mara ya mwisho baada ya kudiriki kufunga Ramadhani ni masafa ya baina ya mbingu na ardhi. Na katika pepo kuna darajati tayari, kwa daraja yake ni ya juu, na yule daraja ya aliyekufa mwanzo shahid yeye iko chini kwa masafa ya baina ya mbingu na ardhi. Kuna hii pia inaonyesha thamani na ujira wa siyam tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ahbabi, tujue kwamba tunaishi kwenye masiku yaliyokuwa bora mno. Ujira wake wa hii ibada ya funga, watakayefunga kwa imani na kutarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, ujira wake ni mkubwa sana. Na athar ama hadith zinazoonesha ujira wa siyam ziko nyingi, lakini hizi chache naamini zaweza kuwapa mazingatio kwa kila mwenye moyo. Man kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, yule ambaye ana moyo na ikawa ametegeza sikio naye akawa shahid. Sawa ahbabi, namuomba Allah tabaraka wa taala al-aliyyul kabir atupe tawfik ya kufunga vyema mchana wa Ramadhan na kusimama katika usiku wake. Naomba nifikie hapo. Sheikh Suleiman, kama kuna nyongeza.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.